Lazima tushawi sawi this.
لا.
خلاص.
هذا حط
Put over. Hi. Can you pose for the picture? Aiwa. Nakula nini? Eid Mubarak.
Paham?
Hmm?
Menikas. Malum kash?
Mm.
Khiyar.
Mm.
Uzajar.
Mm.
Tomat.
Mm.
Paham? Mabi kali kidila. Oke?
Oh. Okay, madam. Okay, Madam Mimi.
Ada anak kelas gasati, baden fi asi kilenas.
Okay.
وخالي سوي مني بعد أنا بتلا مال سلطة.
Cool.
شو يا ولد هذا بتلا؟
Sawi chili bara cool.
سوي سلطة. لا، سلطة هني.
Ana. Yes, chili bara I don't know how many piece. واحد، اثنين، ثلاثة. This cast one.
شوف أنا بتلا.
Ah, okay, yeah.
أنا بتلا، أوكي؟
Yes. Yes.
بعدين في بابا.
Yes, huwa Yaani hapa namwambia atoe vitu vyote aweke nje. Mimi nika.
So guys, that was our Eid Al Adha food. It was barian and laham. Laham, it's a meat. And they slaughtered a cow, and for Muslim in this Eid they must slaughter. In Arab countries, especially in Oman, I see them, they spice the meat and they cover it with foil and leaves, and then they bake it underground for 2 days. Then the next day they will eat. In my place where I am, they were eating meat like 3 days, eating meat from morning, afternoon and evening. So it is must to slaughter. It is sunnah for their Prophet Muhammad. And guys, another thing I wanted to share to all Shagalas, this kind of habit that when they visit their boss's mother's house, they find their fellow Shagalas there. They will not help them. They will sit and watch. They call them for food, they will eat. So why, at least you should have told your madam, maybe I don't feel good. You should have not gone there instead of watching your fellow Shagala work. I am sure if you would have stayed back in your madam's house, you would still work. You wouldn't stay there for the whole day waiting for your madam to come back. Nasemaje jamani, hii ilikuwa Eid el-Adha na hicho ndicho kilikuwa chakula chetu, kilikuwa bariani na ng'ombe huyo. Huyo ng'ombe huwa wanampaka viungo, wanamfunga na migomba ya ndizi, mafoil, alafu wanamweka chini, wanampika chini ya ardhi kwa siku 2. Siku ya tatu ndio wanamla. Kwa hiyo nimeongeza na kitu kingine hivi, mara kadhaa mabosi zetu huwa wanatutoa, wanatupeleka nyumba zile za mama zao. Kule unakuta kuna shagala mwenzio. Sawa. Sasa kama wote mko pale, kwa nini baadhi ya shagala huwa hawapendi kuwasaidia shagala wenzao kazi? Yaani mtu amekaa, mwenzake anafanya kazi, anazunguka huku, yeye anamwangalia. Kama ungebaki nyumbani, si bado ungefanya kazi?
Basi ni bora hata ungemwambia madam, leo mimi sijisikii kwenda. Umeona, kuliko unamwona mwenzio anafanya kazi amemaliza anakuita unakula chakula tu. Si vizuri jamani, tupendane kina Shagala. At least you should have told your madam, maybe I am not feeling good, I am not going there, okay? Instead of you going there watching your fellow Shagala working, she cooks for you, she will just call you, you go there and eat. How do you feel? It's not good. Okay? So Shagala, we must love each other and support each other. We all know our problems and challenges. So if you know the pain, please be kind to each other. And that's what I wanted to share with those Shagala who have this habit. Thank you so much guys for watching. Asante kwa kuangalia. Kindly subscribe to my YouTube channel. Jamani, naombeni subscribe. Tuonane baadaye. Shagala hoye.